Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Bwana Yesu asifiwe. Let's go to verse 10. Hast thou made an hedge about him and about his house and about all that he hath on every side? Thou hast blessed the work of his hands, and his substances is increased in the land. Kwa Kiswahili inasema, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunakosa? Tunakosa kwa nini? Because devil has got the ability to take away what belongs to you because there is no protection from God. Bwana Yesu asifiwe. When you do sin, when you sin, Mungu anaondoa. Unaingia pande ile ingine, shetani anapata nafasi ya kuingia kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So whatever joy you had in Christ will easily be taken away wakati umeanza kuingia katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapozini, wakati unapofanya mambo ambayo hayaendani na matakwa yake Mungu, the devil has got a right over your life. Na anasema niko na authority over this one. Huyu anafanya mapenzi ambayo mimi mwenyewe nimewapangia wale ambao wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unafanya mpango kulingana na mapenzi yake Mungu, shetani hana authority ya kuja kusema ni huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tupotee jamani? Wakati unajua ukweli, ukweli utakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba shetani alijua yule siwezi nikamgusa hata kidogo. Mungu amemzingira. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu amekuzingira, hata wale wanaokuonea hawawezi kukufikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuja na njia moja, anawasambaratisha na njia saba. Wale wanaokuja kuangalia, anawapatia upofu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nani kwani, let me ask you a question. I talked about the other time when I was here, I talked about who we are in Christ. Bwana Yesu asifiwe. So now I want to bring this point home. Ya kwamba sisi wakati tumesimama na Mungu hatujapotea. Bwana Yesu asifiwe. We gain daily. Wale wengine wakipoteza, sisi tunaongezea. Unaweza ona ni kama haifanyiki, but with time utakuja kuelewa neno la Mungu huwa halibadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Akisema atakubariki, atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Akisema anakupatia mtoto, we ngoja. Alipatia Sara akiwa na miaka ngapi? Can I tell you something? When you talk about medically, wanasema between the age of 45 years and 55 years unafika menopause. Unanielewa? Na wakati mama msichana akizaliwa, let me not talk about, wacha nisiongee mambo ya mama sababu hawa ni watu, I'm talking about a child. Mtoto msichana akizaliwa ako na ile uwezo ya kuzaa na amehesabiwa how many over she has. Zikiisha hivyo ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Eh? Ni lipi ambalo haliwezekani ndani yake Mungu? Simu niambie. Umejaribu ukashindwa. Umesimama imara katika mpango wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauko katika mpangilio wake Mungu, hauwezi ukapata mazao na matunda ya shamba lake. Bwana Yesu asifiwe. So, let me tell you. Kama Sara alizaa na hiyo miaka alikuwa nayo, wewe unalia nini wakati ambapo hujafika kiwango unachotaka? Bwana Yesu asifiwe. This year will be a year of restoration for what you have lost. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo unatamani utapata katika hii mwaka. Na watabiria katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Now let's go to number 11 says, but put forth thine hand now, and touch all that he hath, and he will curse thee to thy face. And the Lord said unto Satan, behold, all that he hath is thy power. Only upon him put not thine hand. So Satan went forth from the presence of God. Wacha nisome zote mbili pamoja. Lakini nyosha mkono wako sasa, uyaguze hayo yote aliyo nayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Ayubu apoteza mali na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka kwa uso wa nani? Wa Bwana. Akaenda kumdhuru nani? Ayubu, sababu alipatiwa mamlaka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaambiwa uhai wake, his soul belongs to me. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo usiguze. Bwana Yesu asifiwe. Na.